Nilipopelekwa mimi Isra na Mi'raj, marartu biqaumin, nikapitishwa kwa watu, lahum adhfarun min nuhasin, wako na kucha za shaba, yakhmishuna sudurahum, wanajikwaruza na kujiparua vifua vyao. Sasa Mtume akawaangalia wale watu na ile hali, akawa mwenye kushangaa sana, mbona watu hawa wako na adhabu hii, wako na kucha za dhahabu, wanajikwaruza na kujipasua vifua vyao. Fakultu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man haula, ni akina nani hawa ya Jibril, mbona wako kwenye hali kama hii? Qala haula alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wanawasengenya watu, wanazungumza watu, wanawasema watu vibaya na mambo hawana ushahidi, hawana uhakika. Ulaika haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wanakula nyama za watu, maana wanawasengenya watu. Na Allah ametahadharisha kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmun ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Qala wayaqauna fi a'radihim, na wanavunja zile heshima zao. Unamtukana mtu, unamzulia mtu, unamsema mtu vibaya, unavunja ile heshima ambayo kwamba yuko nayo. Na Uislamu umekuja kuchunga irdhi ya Muislamu, kuhifadhi heshima ya Muislamu. Kwa hadithi hiyo Alimamu Tabari ameitaja ili kutahadharisha mtu kumzulia yeye, kumsemea yeye mambo ambayo kwamba yeye hajayasema katika kitabu chake, kunukuu itikadi ambayo kwamba yeye hajaelezea katika risala yake hii.